Mtazamaji wa SauTV na kusabai, mambo vipi? Karibu sana kwenye kipindi cha Sports Warm Up, ambapo kwa siku ya leo tunakwenda kuzungumza mengi ya kimichezo kuhusiana na mada yetu iliyosema nini kifanyike ili kanuni za ligi kuu ziweze kufanyiwa haki na usawa na vilabu ambavyo vinashiriki katika ligi hiyo kuweza kuzingatia kanuni hizo. Ninayekualika katika kipindi hiki langu jina ni Lucia Mkono, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wangu. Yupo Charles Joshua pamoja naye Kerindo Gechora. Tuwe wote kuanzia mwanzo hadi tamati. Nianze na Charles Joshua. Charles Joshua, ni kwa namna gani sasa kanuni hizi za ligi kuu zinazingatiwa kwa upande wa wahusika, bodi ya ligi pamoja na TFF, kuhakikisha kwamba timu zote za ligi kuu kwa upande wa ligi kuu na NBC au ligi za timu zote zinazoshiriki ligi kuu zinapata haki na usawa?
Kwanza ningeanzia mbali kwamba tunatakiwa tujue kwamba katika kila taasisi lazima kanuni iwepo ili uongozi au mambo yaweze kwenda kwa usawa. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwamba mambo ya kuzingatia ambayo yanapaswa kuzingatia ni vilabu, cha kwanza kuhakikisha kwamba wanazifahamu sheria na kanuni ambazo zimewekwa na TFF pamoja na bodi ya ligi, kwa sababu kwa kuzifahamu ndipo tunaenda kuepusha yale makosa ambayo yamekuwa yakijitokea. Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba vilabu vinafahamu, lakini sio vilabu kufahamu, ila nao sasa TFF pamoja na bodi ya ligi inatakiwa nayo itoe elimu kwa vilabu ya pamoja na wanachama wake wapaswe kuzitambua sheria na kanuni.
Sasa Joshua, kwamba vilabu vinapaswa kutambua na vilabu vinasimamiwa na viongozi, na kuwa kiongozi lazima unazijua sheria vizuri.
Ndio.
Kuna hadi kufikia hapa kuna shida pia kwa viongozi wa vilabu,
Shida ipo kwa sababu sio nao ni wanadamu, hawako perfect 100%. Kwa hiyo kuna kukengeuka, kuto kufuata na kutii ni sheria za TFF. Kwa hiyo washa inatakiwa ifanyike kwa kuwakumbusha kwamba mkikosea juu ya sheria hii adhabu yake iko hivi, ili inapotokea.
lakini si zimeandikwa.
Ndio zimeandikwa, lakini kuna ile kujitoa ufahamu kwamba tunaenda na mazoea kwamba okay, mimi ni klabu fulani, mimi ni timu fulani, nina power kubwa, nina mashabiki wengi, kwa hiyo ninaamua tu kuviolate kanuni kwa sababu najua kwamba kuna viongozi pia nao ambao wapo katika upande wangu. Kwa hiyo mtu unakuta hazifuati zile kanuni. Kwa hiyo kwangu mimi naona pia vilabu nao vina shida kuto kuzifuata.
Kerindo Gechura, sasa kijitini kwako, changamoto ni zipi zinazokwamisha swala hili la sheria za ligi?
Kuna changamoto ya vilabu wanazijua sheria lakini wanazivunja. Wanavunja wakiamini kwamba TFF na bodi ya ligi ni kama kitu kimoja hivi. Kwa hiyo kama kweli wanataka kufuata sheria na kanuni, lazima tukubali kwamba hii ziwe taasisi mbili tofauti. Yanazungumza bodi ya ligi iwe kivyake na TFF iwe kivyake, ili maamuzi ya bodi ya ligi yasiweze kuingiliwa na TFF. Na hata kwenye sakata hili la Simba na Yanga umeona kuna mkanganyiko mwingi hapo. Bodi ya ligi na TFF ni vitu ambavyo vinafanana, kwa hiyo wanakosa nguvu. Kwa mfano kama nchini Kenya, baada ya kufungiwa na FIFA, wao walikuja na mahakama ya usuluhishi kwenye swala la michezo. Kwa hiyo michezo inaweza kuishia kwenye mahakama ya usuluhishi, kama ambavyo BMT wao wanawaacha TFF wafanye kivyao na wao wanafanya mambo yao.
Hii ya kwamba kuna kasumba kwamba vilabu vikubwa Simba, Yanga, Azam ndio wavunjaji wakubwa wa sheria, huenda shida iko hapo, kwa kuwa labda wanajua wale ni watu ambao wanaweza wakazungumza nao, pawa yao katika ligi huenda ndio inasababisha kitu kama hicho.
Ya, unaweza ukasema hivyo, lakini kuvunja sheria za ligi kuu sio kwamba lazima uwe na power. Kwa mfano mchezo uliopita Ken Gold wamevunja sheria ya ligi kuu kwamba ligi kuu inasema kabla ya masaa 2 umeingia uwanjani. Wao waliingia dakika 20 kabla ya mchezo kuanza. Unagundua ni kitu gani? Hawa wao sponsor, yani hawana wadhamini ambao wangewawezesha wao kufika uwanjani mapema. Kwa hiyo uvunjaji wa sheria hauzingatii ni timu gani ambayo inavunja, lakini ni masuala madogo madogo hapa, kama sasa vilabu vikubwa hivi wanavunja wakijua kwamba TFF, bodi ya ligi, wao hawana kitu kikubwa cha kuwafanya tofauti na hizi timu ndogo.
Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa viongozi kutoka TFF, bodi ya ligi na kila idara mle ndani ya shirikisho la mpira nchini Tanzania. Hao wanaokuja, elimu inatakiwa kutolewa kwa viongozi kuanzia ngazi chini, nikimaanisha timu za chini hadi kupanda juu.
Unajua Tanzania elimu inaweza ikatolewa, lakini mpaka saizi kwenye uchaguzi wenyewe unavyosikiliza bado kuna watu wanalalamika. Lakini kipindi ambapo uchaguzi uliisha hakuna mtu aliyelalamika kwamba kudai kwamba labda sheria zibadilishwe kuhusiana na uchaguzi huu.
Unaona mpaka sasa hivi kuna watu wanalalamika, wengine wanaenda kumshtaki rais wa TFF. Kwa hiyo unaweza ukawapa elimu watu, lakini unategemea utekelezaji wake unakuwaje? Yaani tunarudi pale pale, lazima TFF na bodi ya ligi wao wakae wapange kwamba namna gani ya kuendesha hizi kanuni ambazo tunazo, namna gani miongozo itazongoza kwenye hizi kanuni.
Chezo Joshua, nirudi kwako. Ni mikakati gani ambayo sasa inatakiwa kuwekwa kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vinapata usawa katika sheria hizi na haki ambazo zinatakiwa zitolewe na bodi ya ligi pamoja na TFF?
Mikakati ni cha kwanza kuwe na uwajibikaji ya kwamba viongozi wa vilabu wawajibishwe pale wanapokiuka sheria hizo. Tuache kwamba kuendesha ligi yetu kwa mazoea. Na pia kingine, nao viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF wakubali kuwajibika pale wanapokosea. Kwa hiyo cha kwanza uwajibikaji, cha pili viongozi wa vilabu nao washirikishwe katika kutunga sheria na kanuni. Sio kwamba ile wanakutanishwa watu wanaambia kwa sasa hivi tumekuja na kanuni mpya. Wachezaji wa under 18 wanatakiwa, wa under 20 wanatakiwa wawepo wajumuishwe kwenye vilabu, kwenye timu za wakubwa. Na hii inapinga kwamba kuna wengine watachukulia positive, wengine watachukulia negative. Na hii ndio inaleta mkanganyiko. Kwa hiyo nao vilabu nani, viongozi wa vilabu nao wanatakiwa washirikishwe katika kufanya maamuzi ya kutunga sheria. Lakini cha tatu, naona kwamba kuwe na tuseme haki sawa katika kufanya maamuzi. Umetaja timu kubwa tatu, Simba, Azam na Yanga, lakini tumtoe Azam. Azam hana kasumba ya kuingia huku kwenye hasa upendeleo pale inapotokea kwamba kuna kanuni fulani imevunjwa na ilitakiwa ichukuliwe hatua, ila kutokana na favor ya hivi vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga, ndio tatizo ambalo limefanya mpaka sasa hivi tuko hapa. Hasa hawa viongozi ambao tunao, unakuta nao wako na side, yani wana upande kwamba kuna kiongozi amejificha, lakini yeye ana mapenzi yake wazi kwa Simba, kuna kiongozi mwingine yuko upande mwingine kwa Yanga. Kwa hiyo sasa ili kuchukua yale maamuzi kwamba okay, Yanga amekosea, tunamshusha daraja. Yaani ile
Wewe ni mwana Yanga au mwana Simba?
cha kwanza yeye anaogopa kwamba kwa sababu ni timu yake alikuwa anaipenda, ingawa sasa hajaonyesha wazi. Cha pili, ukiangalia kwamba watu watanichukuliaje nikifanya maamuzi, kwa sababu ni vilabu ambavyo vina interest ya mashabiki wakubwa hapa nchini Tanzania.
Kerinda Ogechola, tumeona sintofahamu katika dabi ya Kariakoo. Hii inatoa taswira gani katika ligi yetu?
Kwanza imetuonyesha kwamba kwenye ligi yetu kuna watu ambao ni wakubwa kuzidi kanuni na sheria. Yanga wao walisema hawachezi na walishikilia msimamo wao kwa hawachezi, na Simba wao walisema wanacheza, lakini baada ya hapo mchezo wamekubaliana na mchezo utachezwa kama ambavyo wenyewe wanatarajia na bodi ya ligi wenyewe walivyopanga. Nafikiri hizi timu kubwa mbili ndio taswira ya ligi yetu. Lazima tufike na sehemu tukubali. Lazima kuna watu ambao wamewekeza kwenye hizi timu kubwa. Ni timu ambazo zinabeba mapenzi makubwa ya watu na mashabiki. Unajua ukiachana mpira ambavyo tunaangalia kwenye TV na viwanjani, lakini nje ya mpira kuna maisha ambayo yapo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye maisha ambayo yapo, kuna watu wameweka pesa zao, kuna watu wamewekeza mapenzi yao ambao kwenye hivi vilabu vipo. Kuna watu wamewekeza kwa muda mrefu sana wasiwezi kuchukua ubingwa wote, lakini mtu bado anaendelea. Kwa hiyo kanuni zimekuja kutukumbusha kwamba kumbe ifikia wakati tufate kanuni ili mambo yaende sawa.
Chezi Joshua, lipi neno lako sasa kwa bodi ya ligi pamoja na TFF kuhakikisha basi wanasimamia hizi kanuni zinazoongoza ligi yetu?
Kwangu mimi rai yangu kwa bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba haki na usawa vinatakiwa viwepo, lakini
Kwa mfano pale kwenye muda, Simba achezi saa 8, anacheza saa 10 hapo.
yani kwenye upangaji wa fixture bodi ya ligi hawafanyi usawa. Yani hiyo dalili ya kwanza kutokufanya nini usawa, kwamba kuna vilabu vinacheza saa 8, KMC, King Gold, Tanzania Prisons, lakini kama utaikuta game ya Simba au Yanga saa 8 mchana, ila Azam naye siku nyingine anacheza saa 8 Singida, lakini kutokana na sasa ile favor kwa hivi vilabu unakuta sasa ndo hata kwenye upangaji wa muda wa mechi unakuta vilabu hivi vinapangiwa muda ambao ni rafiki.
Sawa.
Kitu kingine ni kuhakikisha kwamba wanatoa elimu, kwa sababu sisi wa Tanzania tunapenda mpira lakini hatujui kanuni na sheria, ndio maana kwamba tunashindwa kutafsiri mpira vizuri. Kwa hiyo cha kwanza tubidi bodi ya ligi nayo Iwe na kuna TFF TV iwe inahakikisha kwamba wanatoa elimu ya wanaandaa hata makala au content fulani ambayo inazungumza kuonyesha kwamba kuelekeza umma, mashabiki wa viongozi wa ligi, wa viongozi wa vilabu kumradhi, pamoja na wapenzi wa soka kuhusu kanuni ili kuepusha hii mikanganyo ambayo imekuwa ikitokea kila.
Elimu. Mtazamaji wa SauTV, kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotamatisha kipindi cha Sports Warm Up kwa siku hii ya leo. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine muda na wakati kama huu. Niwashukuru wale wote waliohakikisha kipindi hiki kinakufikia, lakini kinachofuata ni makala kuhusiana na mada yetu ambayo iko ikisema nini kifanyike ili kuhakikisha kanuni za ligi kuu zinasimamiwa na zinaweza kuzingatiwa na vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi hiyo. Niliyokuongozea kipindi hiki, langu jina ni Lucia Mkono, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia SauTV. Kwa heri kwa sasa.
Katika kila msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ushindani huwa mkali, ushindani wa heshima, hadhi na mafanikio. Lakini katika ushindani huo, ipo misingi inayotakiwa kuongoza kila hatua ya klabu, viongozi, wachezaji na hata mashabiki. Na si kitu kingine, bali ni kanuni za ligi. Kanuni hizi ndizo zinazoweka mpangilio wa haki, nidhamu, uwajibikaji na ushindani wa kweli. Swali linabaki, je, tunachukua hatua za kutosha kuhakikisha kuwa kanuni hizi zinatekelezwa kwa usawa na kuheshimiwa na vilabu vyote? Kwanza, ni muhimu kuanza na uelewa. Wakati mwingine ukiukwaji wa kanuni hautokani na nia mbaya, bali matokeo ya kutoelewa kanuni zenyewe. Ili kuondoa hali hiyo, TFF na bodi ya ligi wanapaswa kuhakikisha kuwa vilabu vyote vinapatiwa elimu ya mara kwa mara kuhusu kanuni kupitia semina, warsha na mafunzo kwa viongozi wa klabu, makatibu na hata mameneja wa timu. Pale ambapo kanuni zinabadilika, kuwe na mawasiliano ya haraka na rasmi ili klabu zote ziwe na uelewa sawa. Lakini uelewa pekee hautoshi. Kinachotakiwa ni utekelezaji wa kanuni kwa usawa. Bodi ya ligi na kamati zake za maamuzi hazipaswi kutazamwa kama vyombo vya huruma au vya upendeleo, bali kama walinzi wa haki katika ligi. Hii inamaanisha kuwa klabu yoyote, iwe ni ndogo kama Mashujaa FC au kubwa kama Simba Sports Club, pale ambapo kuna ukiukwaji wa kanuni na taratibu, basi ni lazima ichukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria bila kufumbiwa macho. Hatua kama kupokonywa alama, kufungiwa viongozi na kufutwa kwa matokeo zinapaswa kutekelezwa kwa weledi na bila woga. Uwazi ni moja ya njia bora katika utoaji wa maamuzi na ni jambo la msingi sana. Maamuzi ya kamati mbalimbali yanapotolewa yapaswa kufuatwa na taarifa rasmi kwa umma zikieleza sababu za maamuzi hayo. Uwazi huu hujenga imani kwa vilabu, mashabiki na hata wadau wa nje. Hali ya sasa ambapo baadhi ya hukumu hutolewa kimya kimya au bila maelezo ya kina huchochea malalamiko na hisia za upendeleo. Adhabu zinazotolewa kwa wanaokiuka kanuni pia zinapaswa kuwa na uzito wa kuathiri. Ikiwa adhabu ni ndogo au haiathiri klabu kwa namna yoyote, basi haitasaidia kuleta nidhamu. Kwa mfano, klabu inayochezesha mchezaji asiye halali haipaswi kupewa onyo tu, ipaswe kupoteza alama au mchezaji huyo kufungiwa kwa muda mrefu. Hii italeta hofu na hivyo kuhimiza uzingatiaji wa kanuni. Mbali na hayo, kuna haja ya kutumia teknolojia kusaidia ufuatiliaji wa kanuni. Mfumo wa usajili wa kidigitali, matumizi ya VAR katika hatua za mbele na ripoti za kiufundi za kila mechi vitasaidia kugundua makosa haraka na kuyarekebisha kwa haki. Ikiwa kila upande kuanzia bodi ya ligi kuu TPBL mpaka shirikisho la soka la Tanzania TFF, vilabu, waamuzi, wanahabari na mashabiki watajitoa kwa dhati kuhakikisha kanuni zinatekelezwa kwa haki na usawa, basi Ligi Kuu Tanzania Bara haitakuwa tu ya ushindani, bali itakuwa ya kiungwana, yenye nidhamu na inayovutia wawekezaji. Huko ndiko tunakotaka kufika, na safari hiyo inaanza kwa kuheshimu kanuni kwa wote na kwa usawa.